Harusi tunayo hatuna, harusi tunayo hatuna, harusi tunayo hatuna. Akulipia kodi mwingine, akulipia watoto wa shule wengine, akulipia. Nyie wanawake mna nini nyie? Women, women wake up.
Kama ambavyo nilikujuza, hivi karibuni tutakwenda kushuhudia harusi ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Mambo yamekuwa hadharani. Hamisa mwenyewe ameposti kuonyesha kwamba tarehe 16 mwezi Februari rasmi atakuwa anakwenda kufunga ndoa na Aziz Ki. Lakini pia Aziz Ki ameposti, mpaka dada wa taifa Mange Kimambi amekuja kutuletea habari hiyo, harusi tunayo. Lakini sasa kuna mazito ambayo yameanza kuibuka na mpaka baadhi ya watu wakaanza kujiuliza kwa nini baada ya kuona Hamisa anakwenda kufunga ndoa ndio mambo kama haya mnaanza kuyaibua. Kwa hiyo kuna mambo mazito ambayo yako nyuma ya pazia tulikuwa hatuyafahamu, lakini kutoka kwa Rachel Temu ameanza kuyabwaga. Rachel alikuwa ameingia live na kuambia, akaanza kuelezea kilichopo nyuma ya pazia. Ni mazito kweli kweli. Kuna posti ambayo imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilipostiwa na Hamisa. Ni kadi ambayo imekuwa ikiandika Hamisa Mobetto and Aziz Ki wedding, the road to Misa Ki 2025, kwamba kuelekea Misa Ki 2025, ambapo inasema mahari day itakuwa ni tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2025. Nikaa ambaye ni ndoa itafanyika tarehe 16 mwezi Februari mwaka 2025, pamoja na celebration ambayo itafanyika tarehe 19 mwezi huu huu wa pili mwaka 2025. Hivyo ndivyo ambavyo walikuwa wameposti wote katika peji zao. Baada ya hapo pongezi zimekuwa nyingi, kila mmoja amekuwa akimtakia heri Hamisa, kumwambia hongera, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa sababu ndoa sio jambo dogo. Sasa bwana, kimbembe kimekujaje? Rachel Temu kama unamfahamu, Rachel ni mmoja kati ya watu ambao pia huwa wakiwaga na story hawatakagi kuzinyamazia. Rachel kwanza inaonekana kuna mtu kamlipa, kwa sababu kwa anasema kwamba amepewa milioni 10 ili kuweza kuja kuleta habari. Kuna habari ambayo inasemekana kwamba Hamisa amekuwa mdangaji mzuri tu, kwa mujibu wa kile ambacho ukimsikiliza Rachel unaweza kukielewa. Anadai kwamba Hamisa kuna watu ambao amekuwa akidate nao. Kuna mtu ambaye analipa kodi ya nyumba, kuna mtu ambaye amekuwa akitoa pesa ya shule, ada za watoto, kuna mtu ambaye amekuwa akitoa pesa ya chakula, kuna mtu ambaye amekuwa akimspoil Hamisa, unamwona anaenda Dubai, anaenda wapi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na wanaume wengi. Na Rachel, sio kwamba mimi nayoongea haya hayapo, utamsikiliza na kumtazama kile ambacho alikuwa akikielezea mwenyewe uweze kuelewa. Na anadai kwamba hivi kuna kipindi Hamisa alikuwa Dubai kabla hajaanza kuwa open na Aziz Ki, kuna mwanaume ambaye alikuwa ameenda naye Dubai, ni mtu wa madini, kwa mujibu wa kile ambacho alikuwa akizungumza Rachel kwamba huyo ni mtu wa madini. Sasa baada ya kwenda naye kule, kuna mmoja ambaye Hamisa alimwambia nataka nikuzalie. Yule bwana akakataa, akamwambia he, unizalie tena? Mimi familia yangu haitokubali unizalie, na inaonekana kwamba wewe umekuwa ni mtu mwenye laana, siwezi kukubali uzae na mimi kwa sababu umezaa na mastaa tofauti tofauti. Na inaonekana huyo mtu akadai yeye amekuwa akiwapitia tu Bongo Movie, lakini hataki mahusiano na aina yoyote. Baada ya Hamisa kuona kwamba yule bwana amegoma kumzalia, akaenda kwa mtu wa madini wa pili, ndo akawa na date naye. Sasa baada ya story kuanza kuonekana katika mitandao huko na Azizi na wanaelekea kufunga ndoa, Hamisa akamtumia yule bwana message kumwambia kwamba oh, naomba unisamee, usijali, hizi ni show za mitandaoni tu, lakini hakuna chochote kinachoendelea kati yetu, kwa mujibu wa kile alichokuwa kikizungumza Rachel. Yule bwana akamwambia, bwana wewe endelea na mambo yako, iwe ni show off, uwe unaolewa, iwe nini, utajijua mwenyewe. Hamisa ameacha wanaume wenye pesa wangapi, ameamua kumfuata tu mwanaume mwenye mdomo mbaya, sijui nini, kwa sababu watu wanasema Aziz Ki ana mdomo mkubwa na mdomo mbaya. Tukumbuke jamani, hatujui kuumba jamani. Mdomo wa Aziz Ki ndio huo Hamisa anaupenda mpaka ameamua kwenda kutaka kufunga naye ndoa. Kwa hiyo Rachel kama ameeleza mambo mazito mazito hapo, nitakuwekea uweze kuyatazama na kusikiliza. Amebwaga yani mambo ni mazito kweli kweli. Hebu kwanza mtazame, alafu utaacha comment yako sehemu ya comments.
But you know, money can buy happiness. Money can make you do things that can reflect and deliberately make people go crazy. And I'm looking around and people are just like, oh, congratulations. Congratulations stealing someone's husband who is diabolical and mindfully and crazily mouth crazy. Wow. Wanawake mna nguvu. Wanawake wa Tanzania shikamoni. Yaani umeacha masummit ma president 20 yameshuka hapo. Mi summit 200. Yaani ma presidento yalikuja hapo. 2 days. 2 days. Ndio chukua mtu hivi.
Goli yangu linaingia hapa, nakupenda sana jamaa. Hakudadadeka. Alafu mafuta wakiingia kwenye gari analipiwa. Kitanda kumbe kalipia mtu mwingine, mapazia kalipia mtu mwingine, mashuka kalipia mtu mwingine. Astaghfirullah, astaghfirullah. Baby, nilikuwa namdai mtu hapa sasa hivi atakwambia yuko Uingereza. Nimemwambia nilipe shilingi 30,000 zangu. Nikaona 10,00,0,000 000. Nikasema hapana. Huyu anataka kuniibia, sijui ni nani. Alafu nikapigwa namba unknown. Kwanza blocked, sijui hata nani. Ujambo, ngambia sijambo. Muone huo mwamala, ngambia imeingia kwenye bank account, ngambia Sasa nakutumia picha. Mbona naona aibu mimi? Yaani kumbe mbwembwe nyingi, walipa mafuta ni wengine, wanaolipa kodi ni wengine, wanaowapeleka watoto shule ni wengine. Hivi kweli nyie wanawake mna roho gani nyie? Mtu anakuweka mjini, unatoa mtu ngapi? Hizo zote tu content, content creator. Hey, you can be in young and famous when you don't have the money. Hey! Young and famous, you want to so hard, but honey, you are there. Hey! Yeah. Harusi tunayo hatuna, harusi tunayo hatuna, harusi tunayo hatuna. Akulipia kodi mwingine, akulipia watoto wa shule wengine, akulipia. Nyie wanawake mna nini nyie? Women, women wake up. Sisi tumetulia na vibabu vyetu zote. Eti I'm in love. Mimi nilijua umenunua hata kisiwa hapo Chambudia. Alafu huku nyuma eti baada ya kuambiwa mahari anatolewa wiki ijayo, kamwandikia bebi wa madini. Sasa ngoja niwaambie, kamwandikia bebi wa madini, wako wawili. Kamwandikia bebi wa madini, akamwambia bebi wa madini, unajua tu hii hapa tu ni only media performance and everything. Bebi wa madini akamwambia, sikiliza wewe, wewe kwanza ushazeeka, mimi na pesa zangu tatu ziko hapa zimetulia, ziko Echuga hapa zimetulia, wewe endelea na maisha yako, mimi wala sikuhitaji. Alafu na yule wa klabu, kuna bebi wa madini mmoja, bebi wa madini wa pili, alafu kuna yule wa klabu. Kuna ile klabu mpya iliyofunguliwa Chuga. Mnaojua mtajua, sitaki kuhadisia. Jamaa walikuwa wanafikiria ni ubwabwa, sio ubwabwa. Ai, ai, ai. Yaani nasema nitaje majina lakini sasa kwenye ai, ai. Sasa yule wa klabu yeye ndo yule ndo mastermind. Yule wa klabu anachokifanya ni kitu kimoja. Yule wa klabu anamchukua, anamuunganishia kwa madon wa wenye hela. Connection yake, kuna mara ya kwanza alienda naye Dubai, unganishia mzee wa madini, ingia mwingine yule wa madini tena, 2 nights in a row, akampenda yule wa pili wa madini. Yule wa pili wa madini ana demu wake, demu wake cheupe, mimi mweusi. Akamwambia yule jamaa wa madini wa pili anataka wazae naye. Yule jamaa wa pili akamwambia hapana, kwanza wazazi wangu hawezi kukubali, pili una misukosuko, alafu unaonekana una laana. Mimi nilikuwa napiga tu game imeshaisha. Lakini yule wa pili kashapiga karibia ni mzunguko wote wa Bongo Movie wote kakanguta. Yaani anawajua. Akamwambia mimi nilikuwa napiga tu, nilikuwa najaribu game changer. Lakini kukuzalia kuzaa na wewe haitofaa. Akarudi kwa jamaa wa madini wa kwanza. Jamaa wa madini wa kwanza kumbe na demu wake. Demu wake akapanda ndege kesho yake. Yule wa klabu aliyemleta sasa kumuuza. 10% ilikuwa inogi. Wanawake mna moyo. Yani like you have gone along through all the way up and down. Like you have to pick somebody with their mouth. Like seriously. All the way from media moguls to singers to wiggle, wiggle, you know.